Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, karibu tena niendelee kukupa update ya kile ambacho kinaendelea kutoka msibani nyumbani kwa Ruge Mutahaba hapa jijini Dar es Salaam. Watu tofauti tofauti tayari wameanza kufika na kuweza kutoa pole kwa familia hii ambayo imekumbwa na msiba. Anaweza kusema kwamba ni msiba kwa taifa, kwa tasnia ya habari, lakini pia kwenye tasnia ya burudani. Watu mbalimbali wameweza kuguswa kwa namna yao ya kipekee ambavyo wameweza kuonelea, lakini tunaona baadhi ya viongozi wameweza kufika nyumbani kwa Ruge Mutahaba na kwa ajili ya kuweza kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Huu ni mwendelezo wa kuendelea kukupa taarifa kuhusiana na msiba wa Ruge Mutahaba. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Tunafahamu jana tulikupa taarifa kuhusiana na msiba wa Ruge Mutahaba ambaye ametutoka duniani na alikuwa Afrika ya Kusini ambako alikuwa akipatiwa matibabu na madaktari walikuwa wakijitahidi kuweza kuhakikisha kwamba anarejea katika hali yake ya kawaida, lakini pia ndugu jamaa pamoja na marafiki ambao waliweza kujitoa katika hali na mali kuweza kuhakikisha kwamba Ruge Mutahaba anapatiwa matibabu. Wengine waliweza kutumia muda wao na wakapoteza kwa ajili yake. Hiyo yote ni kuonyesha upendo kwa Ruge Mutahaba. Amefanya vitu vingi sana vikubwa kwenye tasnia ya habari, lakini pia kwenye tasnia ya burudani kwa ujumla, na anatajwa kwamba moja kati ya watu ambaye alikuwa akichochea maendeleo kwenda mbele sana kwa vijana, na vijana wengi sana walikuwa wanaonyesha moyo wa kuweza kujituma kupitia yeye. Na nilikwambia kabisa wapo ambao tumewafahamu kupitia Ruge Mutahaba, na hata ukiwauliza sasa hivi watakiri kwamba pengine tusingewafahamu kama wasingekutana na Ruge Mutahaba. Hayo yote ni makubwa na ni mazuri ambayo aliyafanya kwenye kipindi cha uhai wake. Kwa hiyo anastahili heshima ambayo watu wengine wote wanatakiwa kupewa kwa sababu ya mambo ama kwa sababu ya vitu ambavyo aliweza kuvifanya. Siku zote kila binadamu ama sisi binadamu unaambiwa ni watu ambao hatujakamilika, tuna mapungufu yetu siku zote, lakini mara nyingi yale mazuri ambayo yanafanyika basi tuyasifie ama tuyazungumzie vizuri kwenye yale mazuri ambayo yanafanyika, alafu yale madhaifu tuyaache, kwa sababu kila mtu siku zote tunaamini ana madhaifu yake na hakuna ambaye amekamilika. Sasa kwenye kiwanda sasa hivi ama taarifa ambazo zipo ni stori nyingi sana ambazo kiukweli si nzuri ama sio kitu kizuri ambacho kinaendelea, na ni kuhusiana na Dudu Baya ambaye nafikiri anatakiwa kuchukuliwa hatua ambazo pengine zitakuwa ni za kisheria kwa hiki ambacho kinaendelea. Siku zote tunasema kwamba mtu anapotoka duniani hakuna sababu yoyote ya kuweza kumzungumzia kwa mabaya, kwa sababu tayari ameshatutoka duniani na kila mtu ana mapungufu yake, na Ruge alikuwa na mchango mkubwa sana, lakini pia anatakiwa pia kupewa heshima ambayo kwa yale mazuri ambayo aliyafanya. Sasa kwa sasa hivi kwa Dudu Baya nafikiri anajipalia kaa la moto kichwani, kwa sababu kitu ambacho amekuwa akizungumza ama vitu ambavyo amekuwa akizungumza sio kitu kizuri, na nafikiri inatakiwa ichukuliwe hatua kali zaidi. Lakini na tayari waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameagiza askari polisi kuweza kumkamata Dudu Baya na kuweza kumfikisha katika mikono ya sheria. Pia kwenye mitandao ya kijamii ni wasii watu waachane na hiki kitu ambacho Dudu Baya pengine anawafanya pia watu wengine waweze kufanya. Kwa ushauri mzuri kabisa, nafikiri you should stop it kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa safe, lakini otherwise nafikiri hatua kali za kisheria zinaweza zikachukuliwa dhidi yake na akajikuta yuko sehemu nyingine ambayo pengine hakutakiwa kuwepo kwa wakati huu. Na tunafahamu kabisa siku zote njia yetu sisi ni moja, anapotangulia mwenzetu unajua kabisa kwamba ipo siku na wewe utafuatia. Inawezekana ni mimi ama inawezekana ni wewe. Kwa hiyo wote tutatangulia kwa sababu Njia yetu ni moja. Sema tu ni kwamba Mwenyezi Mungu alituwekea fumbo na akatuambia kwamba hatutajua siku wala saa. Kwa hiyo muda wowote inawezekana mtu yoyote akatangulia kwenye njia hii na akatutoka duniani. Kwa hiyo nafikiri si wakati mzuri sana wa kuweza kuzungumza vitu ambavyo sio vizuri. Heshima ya mtu inatakiwa ibakie pale pale na mazuri ambayo alishawahi kuyafanya, lakini madhaifu ambayo alikuwa nayo basi tunaachana nayo kwa sababu hakuna mtu yote ambaye amekamilika. Kwa hiyo msiba huko nyumbani kwa Ruge Mutahaba hapa jijini Dar es Salaam, na tutazidi kukupa taarifa kadri ambavyo tunazidi kuzipata na taratibu zote ambazo zinafanyika kwenye msiba wa Ruge Mutahaba. Ni rahisi sana, baki na sisi na usubscribe kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa hizi. Amini hivyo. Wakati mwingine tena tutakutana hapa ili niweze kukujuza taarifa ambazo nitakuwa nazo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Apumzike mahali pema peponi Ruge Mutahaba.